Wacha niwaambie sasa ujinga ambao some, narudia, some of Christian wanafanya. So Christian usikuja hapa kucomment vibaya. Some of ladies of Christian nafanya, some of Christian nafanya. So kitu kama oh, unaenda kuoshwa na mwanaume kama hii. Hebu imagine huyu ni sister yako, imagine huyu ni mama yako, imagine huyu ni bibi yako anaenda kufanya ujinga kama hii. Yes, ni haramu kupost picha ambayo iko uchi. Mimi ni Muislamu, lakini nimepost ili kufundisha watu, ili kuongea juu yake, ndio watu ajue hii kitu ni mbaya. Alafu unajipost kwa social media. I am not the one who posted it. Ni yeye mwenyewe alijipost kwa social media. Hii picha ilikuja aje kwa social media? Si ndiye alipost kwa social media. Hebu imagine dada yako anashikwa hivi, mama yako anashikwa hivi, bibi yako anashikwa hivi, hani ameenda kuoshwa kufanywa searching, searching, searching. Please, some of Christian, wacha kucheza na dini yenu. Huyu mwanamke si Muislamu. Hakuna Muislamu ambao anafuata dini yake anaweza fanya ufala kama hii, ujinga kama hii, wakumbafu kama hii. Haya, watu wengine wanasema umejua aje kama ni bwana yake? Basi hata kama ni bwana yake, kwa nini una post? Why you posting for us? Unapost bibi yako kama iko uchi, kama ni bwana yake anamuosha. Unapost bibi yako kama iko uchi, unatupostia nini? Unamuuza, unamuuza. Christian, tafadhali, women of Christian, tafadhali, remember your body part, your private part is for you, not for public demand, not social media. Huh? Please, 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 some Christian ladies, some Christian women, some Christian ladies, mothers, please, please, respect yourself. Respect yourself. Respect your body parts. Respect your private part. Why is called private part? Because some kitu umejificha. Sehemu yako ya siri ni sehemu iko siri, sehemu nyeti ni sehemu ambayo umefichwa. Heshimu mili yako, heshimu bodi yako, heshimu mali yako, heshimu tupu yako. Unakuja kunika tupu yako hivi, unakuja kunika bodi yako hivi, alafu unajiita wewe ni binadamu. Sasa ukikufa hali hii, hii ndio picha watu watakumbuka nayo. Ukikufa sahii hapo, hii ndio picha watu watakumbuka nayo. Hii picha watoto wako wakiona, hii picha watoto wako wakuja kuona, watafanya aje? Tafadhali hata tumeficha uso yako. Huyu jamaa anakuosha, zinajua uso yako iko. Angalia hii kazi baba bwana yako hawezi kufanyia kwa private home, hawezi kufanyia kwa nyumba yenu. Bwana yako hawezi kufanyia kwa room ya nyumba yako, lazima uende kwa kinyozi ndio ufanyiwe hizi, lazima uende barber shop ndio ufanyiwe hizi. Wengine watakuja kuongea pa negative wakisema ni bwana yake, hata kama ni bwana yake, bwana yake akuja nike uchi ya bibi yake hivi, akuja nike uchi ya bibi yake hivi, ana market bibi yake, anauza bibi yake, anatangaza nini? Tafadhali wanawake wa Kristo, tafadhali wanawake wa Kristo, ni nini unatuonyesha kwa social media? Ni nini unatuonyesha kwa social